Tuondoke. Mimi udereva unamwona hivi. Huyu saa nyingine nampakizaga mimi kwenye siti huyu.
Mimi zenyewe siku moja
Nikisimama kwenye steering tu bali tayari tumefika safari.
Kila kitu kimeisha.
kuna bahati mbaya, siku moja tu nimeamshwa wakati naendesha, usingizi ulinipitia.
Wewe ulilala.
Huyu ni mzoefu.
Huyu ndio professional.
Mama twende.
Ngoja kwanza.
Gari lenyewe ndio la mwisho hivi.
Nyinyi hamtaondoka. Ngoja nimuite Afande Asha. Afande Asha.
Hapa ndio
Afande wa nini bwana?
Afande Asha, kama tuone hii sio sawa.
huyu leseni anayo.
Wewe huwezi kuishi bila afande. Afande wa nini?
Hiyo kanuni haipo.
Ah.
Dereva kulewa haipo.
Huyu mzoefu, huyu anaendeshwa na mizimu.
Afande Asha.
Huyu anaendeshwa na mizimu.
Sisi tuna mila na desturi.
Njoo hivi ile. Wewe ndio unacheleweshaga sasa.
Afande Asha hayupo jamani.
Dada huyu bwana, huyu anachelewesha bwana. Kwani mmoja kuna hasara gani?
Ngoja mimi niulize bwana.
Eh.
Afande bwana, karibu, samahani.
Oho.
Sasa hii jela.
Huyu ni dereva. Geukia huku.
Shaingia.
Geukia huku. Huyu bwana ni dereva. Sogea huku afande, samahani.
Mwambie naendesha mawazo sio gari.
Anaendesha chombo cha moto, anaendesha basi la abiria. Anasema mpaka leo ndio anaweza kuendesha gari. Dakika 0 yuko Iringa. Je, hii ni sawa?
Ndiyo madereva, kulingana na igizo linavyotuonyesha hapa kwamba hii ni namna gani madereva wanapokuwa wamekunywa pombe huku wanang'ang'ania kuendesha gari. Kwa mujibu wa sheria zetu za usalama barabarani, kwanza ni kosa. Igizo linajieleza vizuri tu kwamba dereva anang'ang'ania kuendesha chombo cha moto huku akiwa amelewa. Tukirudi kwa upande wa sheria za barabarani, kuendesha pombe huku umekunywa pombe, kilevi cha aina yote, kama nilisema hapo mwanzo, ni kosa. Ndani ya kifungu cha 44 mpaka 49 cha sheria ya usalama barabarani kinakataza ulevi na udereva.
Pombe hiyo 44. Pombe ni 44.
Kifungu cha 44, sio pombe 44, kifungu cha 44 cha sheria ya usalama barabarani.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo madereva mliopo hapa,
Mimi nilikuwa nimesimama kwenye 41.
kwa hiyo tunategemea kwamba madereva mliopo hapa, kulingana na igizo kama hili inaweza ikawa ni funzo kwenu, na pia tunategemea kama jeshi la polisi, dereva yoyote yule asiendeshe pombe, asiendeshe gari akiwa amekunywa pombe. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ni kosa na adhabu zake zinajulikana wazi. Tunapokamata dereva tukihisi kama umekunywa pombe, tutakupima na vipimo ulevi vyetu ambavyo tuko navyo, na vikithibitisha kulingana na kile kiwango ambacho uko nacho katika damu, basi tunakufikisha mahakamani, na ile pombe ambayo itakutwa katika damu yako ndio utakuwa ushahidi utatumika kule mahakamani.
Sasa afande, mimi nataka niulize.
Kwanza sina timing nishike.
Ngoja kwanza. Mimi ndio kondakta wake. Umeona bwana?
Ndio.
Na huyu niko naye muda mrefu. Na katika udereva wake hajawahi hata siku moja kugonga hata kuku. Huyu anaendesha nani, anaendesha gari kwa kutumia experience huyu bwana. Umeona bwana?
Experience.
Sasa huyu my God.
Warudishie abiria hela zao, nimeelewa.
Awe kuendelea.
Lakini bado
Nishaelewa. Safari leo hamna.
Umeelewa nini?
Sasa unjoo ulichoelewa nini?
Unatakiwa kuendesha wakati umelewa. Kumbe 44 sheria inasema hivyo. Mimi na sifuri sifuri kwenye sheria. Nimeyumba.
Ndio ukiangalia
Rudisha hela za watu, wape watu hela zao, safari hamna.
labda nirudi tena kwamba kwa nini tunakataza pombe na udereva. Tunakataza kwa sababu kuna madhara yanayotokana na kuwa umekunywa pombe. Jambo la kwanza, dereva utapunguza uono wa kuweza kuona, kutambua alama, ishara na hata michoro iliyopo barabarani.
Lakini afande,
Lakini pia utakuwa na confidence iliyopitiliza. Tunasema dereva jiamini, lakini jiamini kulingana na mazingira ya barabara ilivyo. Ila ukiwa umekunywa pombe unajiamini kupita kiasi, na hata kama sehemu ambayo unatakiwa kujihami, basi hautajihami kulingana na taratibu za kisheria.
Sababu
mimi nimekuelewa.
Njoo mimi mwenyewe pia nimegundua mimi abiria, kumbe hii ni hatari kwangu pia. Hii ni hatari kwangu kabisa. Hata kumbe mimi mwenyewe pia naweza nikapoteza maisha yangu, nikasababisha watoto yatima. Njoo mimi na watoto ujue. Kwa nikikufa mimi yatima wanapatikana. Hii kweli hata abiria tunatakiwa tupaze sauti. Sio nzuri.
Ngoja afande, sio kaja na bomu. Ngoja atuelekeze kifaa cha nini? Maana kina wageni.
Hiki hapa sio bomu, hiki ndio kipima ulevi chenyewe hiki. Kwa hiyo kipima ulevi ndio tunachokitumia kupima mtu kama atakuwa amelewa.
Nataka nimekunywa supu.
Tukikitumia hiki kupima, kitatuonyesha kwanza, utaingiza majina yako, sehemu tulipo na chombo chako unachokiendesha, kisha utaweza kupima. Na katika kupima lazima utapuliza. Unapotaka kupuliza, tunaweka vifaa hivi Ambavyo lazima vihakikishe kwamba ndio vimekaa. Lazima tuhakikishe kwamba tumeweka, tumekulinda hata wewe mwenyewe mteja wetu. Tunaweka kifaa ambacho kinasaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba umepuliza vizuri. Alafu tukimaliza kuweka kifaa hiki kama hivi, kama unavyoona tumeweka hivi kifaa. Alafu tukimaliza tunakupa cha kwako ambacho wewe mwenyewe utakifungua, na baada ya kukifungua utakibandika hapa kwenye mdomo, utakibandika hapa, alafu ndio utapuliza. Kisha puliza itakuwa inaonyesha vizuri huku, itakuwa inaonyesha kwamba unapuliza mpaka inajaa mpaka 100. Kama utakuwa wewe mwenyewe una pombe kiasi chochote kile, basi itaweza kuanalyze na kisha itatoa kwamba umelewa kiasi gani. Na kwa mujibu wa sheria kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ameeleza vizuri kwamba kifungu cha 44 na kuendelea kimeeleza vizuri. Kusoma kifungu cha 49 kimeonyesha kwamba ni ulevi kama mtu atakuwa na 0.8, kwa maana kwamba ni miligramu 180 kwa 100. Kwa hiyo kama zitakuwa zimezidi pale kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, basi wewe utashtakiwa. Kwa hiyo na tunahamasisha kwa mujibu wa sheria pia ya SUMATRA imeeleza vizuri kwamba kwa mtu anayeendesha gari lolote lile la abiria hutakiwi kuwa na kilevi chochote. Kwa hiyo endapo zitabainika pia kwa mujibu wa sheria ya SUMATRA, basi wewe utashikiliwa, hutakiwi kuwa na kilevi chochote na itakuwa ni kosa. Kwa hiyo utapelekwa mahakamani na mahakama itatoa hukumu utafanywaje, au kama utafungwa na kulipwa faini, wao wataweza kutoa hukumu kulingana na sheria inavyoelekeza.
Nashukuru sana mkuu.
Mimi
Lakini niwaambie madereva, sio kwa sababu unaendesha tu gari, hata pikipiki utakiwa kuendesha huku umelewa. Chombo chochote cha moto. Maka usije ukasema umesema magari tu, sasa mimi naendesha pikipiki nikautwike.
Sasa kama mimi nauza kahawa na hii kahawa naye chombo cha moto kile nacho.
Bwana, umeelewa bwana ndugu yangu? Umeelewa elimu ile? Kwa hiyo kama ulivyosema mara kwanza, hapa safari hakuna kwa ulevi wako.
karudishe safari hamna.
Umeelewa bwana?
Kumbe pombe sio nzuri wakati wa kuendesha gari.
Unatakiwa utulie.
Madereva wenzangu, tunatakiwa muwe
Huyu anatakiwa kwanza anyang'anywe leseni. Kwa sababu wewe
Na unaijua kauli mbiu?
nikumbushe, inasemaje?
Kauli mbiu ya mwaka huu unaijua? Na kuuliza kauli mbiu unaijua?
Wewe mimi niambie inasemaje?
Zuia ajali za barabarani.
Sawa.
sawa nini sasa?
Mimi siendeshi gari leo.
Wewe bwana wewe.
Sio leo usiendeshe gari ukiwa umelewa.
Halo. Wewe bwana, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hakuna safari. Sio bwana, hela zote za abiria nawarudishia ili siku nyingine ujifunze.
Sawa.
Usiendeshe gari kwa uzoefu. Pombe na dereva tofauti.
Shika funguo. Shika funguo.
Ah, twende baba.
Sasa blaza Yesu nimalizie.
Twende baba. Watu kama nyinyi ndio mnanyang'anya leseni hivi. Alafu mkinyang'anya mnalalamika.
Nenda mjio na yangu sasa na mimi nipate.
Wewe unaendesha gari kutumia mizimu bwana. Hii shida hii sasa. Ah, twende.
Hebu rudini tafadhali, hamjaondoka vizuri.
Wewe mimi nadhani
Mizengwe,
Naam. Nampeleka Kalale kwanza huko.
hamjaondoka sawa sawa, hebu rudini, kuna namna ya kuwaondoa.